Bradhangu, ikafika mahali ukampenda mwanamke, usiache kumuoa eti kwa kigezo ana watoto wa mtu mwingine. Wala dadangu, asitokee mwanamume umempenda eti ukaacha ama ukaghaili kuolewa naye kwa sababu yule mwanaume umemkuta na watoto na mwanamke mwingine. Kwanza ieleweke, kuoa ama kuolewa sio haiba, bali ni upendo. Na upendo tunaona imeandikwa kwamba upendo hautazami mambo yake. As long as imefika mahali ukampenda mtu, basi utapenda na maua yake pia. Kitu cha kuzingatia ni kwamba huyu mtu ambaye unaamua kumuoa ama kuolewa naye, naye anakupenda. Tabia ya mtu haihusiani na nyakati. Mtu kuwahi kuzaa ama kuzaa na kuachwa, hizo ni nyakati, sio tabia. Unaweza ukaoa mwanamke na akawa sio single mother na akakusumbua ndani ya nyumba vile vile. Nikupe mfano mmoja. Ukisoma katika kitabu cha Esther sura ya kwanza, utamkuta Malkia Vashti. Malkia Vashti hakuwa single mother, alikuwa ni mwanamke kamili, tena ni mke wa kiongozi, lakini alikuwa mkaidi, na mpaka ndio sababu ya Esther kutafutwa, kwa sababu mke wa kiongozi alikuwa si mtiifu. Lakini pia ukija katika kitabu nafikiri ni Mwanzo sura kama ya 19 hivi mstari wa 26, utaona pale kuna mke wa Lutu, au vitabu vingine vinaandika Loti. Anyway, yule mwanamke waliambiwa wasigeuke nyuma, lakini naye aligeuka nyuma. Lakini yule mwanamke hakuwa single mother, lakini naye alikuwa mkaidi. Maana yake ni nini? Jarada la nje halihusiani na maisha ya ndani. Mtu anaweza kawa single mother, anaweza kawa amezaa, na mwanaume anaweza kawa single daddy, anaweza kawa amezaa, na watu hawa ndoa yao ikadumu na kuishi miaka mingi. Lakini wewe unayeng'ang'ana kusema kwamba mke wako umemwoa akiwa bikra, ama umeoa mwanamke ambaye hajazaa, ndoa yako ikawa na misukosuko. Ni swala la muda tu. Mimi kitu kikubwa ambacho ninakisema katika kitabu cha pili cha Timotheo sura ya 3 nafikiri kama mstari wa 16, Biblia inasema neno lolote lenye pumzi ya Mungu lafaa kufundishia. Yaangalie hayo niliyokupa kwamba hawa ni wanawake ambao sio masingle mother, lakini walikuwa na viburi na wakawa wakaidi, na mpaka anageuka nyuma. Unajua maana ya kugeuka nyuma? Mwenyezi Mungu awabariki masingle mother wote, na wala wanaume msiogope kuishi nao. Ni watu kama watu wengine, na wanaweza wakakupa mifumo ya maisha kuliko hata hawa ambao wanasifiwa. Single mother ni mwanamke ambaye amezaa, ni mwanamke ambaye hajazaa ni mwanamke, isipokuwa tu tabia ya mtu na mwenendo wako wewe mwanaume. Usije ukachukua mtu afu ukawa na matabia yako ya ovyo ovyo, afu eti unalazimisha mwanamke akuvumilie. Kwa nini wewe usibadilike? Kwa kila mtu ana utashi wa kuishi. Mwanamke ana uwezo wa kuishi, na akiona hapa pamenishinda na anaweza kusema pamemshinda. Na wewe pia mwanamume ukioa mtu pamekushinda, unaweza kusema pamenishinda. Kwa tusilazimishane, yani usilazimishe mtu kwamba eti lazima akuvumilie wewe matakataka yako na angalia kuwa hajaridhika nayo. Ni bora mtu wa namna hii kuliko yule anaumia chini chini alafu ikatokea matatizo mengine. Sasa mimi neno langu niseme, mwanangu, wewe unanifuatilia, sio ulimwengu, wewe unanifuatilia. Ukimpenda mwanamke na ana watoto, oa. Kwanza Mungu atakubariki sana, tena atakubariki mno, kwa sababu hebu tuache tu choyo, yani iko ni choyo tu, mimi nasema ni choyo tu.